Tunaanza na Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani, waziri wakati anajibu swali alisema kwamba kesi zinachelewa kwa sababu kuna vyombo mbalimbali vinachakata. Lakini labda nikuulize Mheshimiwa Waziri, hivi kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7 vyombo kuendelea kuchakata wakati watu wako magereza, unadhani ni sawa? Na kama sio sawa, unadhani sasa badala ya kutoa maagizo hapa bungeni ni wakati mwafaka kwa serikali kufanya kazi ya ziada kwenda kuchunguza kinagaubaga ili kuja na majibu ambayo yatasaidia wananchi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Geoffrey Mizengo Pinda, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Muda wa kukaa mahabusu unategemea mwenendo wa upelelezi, na hivyo ni halali kabisa wakati mtu anapelelezwa ambaye atakuwa yuko nje ya vigezo vya dhamana kuendelea kuwa chini ya magereza. Kwa hiyo muda unaangaliwa na uzito. Swala la pili kuhusu uchunguzi, kwamba tuunde timu ambayo itasaidia kuangalia kwa ukaribu kwenda kufanya utafiti wa kina badala ya kutoa maagizo bungeni. Bado sisi vile vile hapa nilikuwa natoa kama msisitizo tu, lakini ukweli serikali tulishaanza hiyo kazi, na ukweli kwa kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka sasa, naamini wazi watu wote mnaona kasi ya kuondoa mahabusu wasiokuwa na kesi zenye mashiko imeongezeka sana na mahabusu zimeanza kupumua. Asante.